Ni Evans Malia, mchambuzi wa Star Times, nikiwa nafanya uchambuzi wa Bundesliga kutoka Beijing. Nilitoka hapa Tanzania baada ya kuwa na kinyang'anyiro cha kumtafuta mchambuzi wa kwenda kufanya ligi ya Bundesliga, na nimekwenda kule nikifanya ligi ya Bundesliga kwa lugha pendwa ya Kiswahili, na imepelekea si mimi kupata ufahamu mkubwa zaidi kuhusu ligi ya Ujerumani na kwa jinsi gani, kwa nini taifa la Ujerumani limefanikiwa sana katika medani ya soka. Ni ligi imekuwa ni bora sana na hakuna msimu mgumu katika Bundesliga kama msimu huu. Nina sababu za kusema hivyo kwa sababu tumekuwa tukiangalia katika takriban misimu 6 kwamba ni Bayern Munich wamekuwa wakiwa na utawala mkubwa na wamechukua mara 6 mfululizo. Lakini leo hii inaongea Bayern Munich ndio anamfukuza Borussia Dortmund ambaye anaongoza kwa tofauti ya pointi 6. Sio tu Bayern Munich ambaye anagombea ubingwa msimu huu. Ninaangalia Borussia Mönchengladbach, ninaongelea ambayo RB Leipzig. Borussia Mönchengladbach ambayo ina tofauti ya karibu pointi 9 ambao wako karibu kabisa, wanamfukuzia Borussia Dortmund. Na hii imeleta mabadiliko makubwa sana kwenye Bundesliga. Imeleta mabadiliko kwa sababu kumekuja aina tofauti ya makocha ambapo kumeongeza sana competition katika ligi ya Bundesliga. Performance ya wachezaji zimebadilika. Walimu wapya kama Lucien Favre ambaye amekuja Borussia Dortmund baada ya Dortmund kumfukuza kocha Stoger ambaye alikuwepo msimu uliopita, lakini wamejipanga na wamekuja na nguvu mpya na wachezaji wapya. Nikimwongelea Paco Alcacer amefanya usajili huyu mwalimu Lucien Favre. Jadon Sancho mchezaji mdogo miaka 18 ameshiriki katika karibu magoli 12 ya Borussia Dortmund, akiwa anafanya vizuri na amekuwa tegemeo pale. Sio tu Jadon Sancho, unamwangalia wachezaji ambao wakina Alex Witsel huyu ambaye ametoka Ujerumani akiwa anachezea timu ya taifa ya Belgiji ameweza kufanya vizuri. Lakini ukiacha tu hivyo tu, tumekuwa tukizoea tu katika kumuona Roberto Lewandowski ndio amekuwa mfungaji bora wa kila wakati, lakini leo hii yeye na yeye anafukuza upepo. Wachezaji wengi wamekuja tayari wana zaidi ya goli 12. Paco Alcacer, Luka Jovic na yeye anafunga. Roberto Lewandowski tulikuwa tumezoea yeye ndio anashikisha watu mkia, lakini msimu huu yeye ndio anafukuza. Marco Reus ambao watu tunamfahamu sana huyu akishinda kombe la dunia mwaka 2014, lakini alikuwa na misimu mibaya tofauti iko kule. Kuangalia misimu miwili iliyopita alikuwa akifunga goli 7, lakini msimu huu ana goli 12 tayari Marco Reus. Unaangalia ni jinsi gani performance imebadilika, sio ya timu. Kwa timu ninaongelea Borussia Dortmund, kwa wachezaji ninaangalia wachezaji wengi kama Marco Reus ambaye anaifahamu ligi ya Ujerumani na yeye performance yake imeweza kwenda juu. Bayern Munich ambaye alikuwa amezoea timu ziko katika level, mara nyingi Bayern Munich alikuwa kila mahali akienda anaweza kushinda, lakini msimu huu imekuwa tofauti. Timu imepanda daraja, Fortuna Dusseldorf walikwenda katika uwanja wa Munich, Bayern Munich pale na wakaweza kutoka 3-3. Sio tu walikuwa wanatokea nyuma wanasawazisha. Mchezaji mpya huyu Luka Baki huyu ambaye ametoka yuko katika mkopo katika klabu ya Watford amekuja na kusawazisha bao zote, bao 3. Kwa hiyo kumekuwa kuna aina tofauti ya improvement of performance katika ligi ya Bundesliga. Ndio maana inakuwa ni ligi bora sana na ni ngumu katika ligi ya Bundesliga kukuta matokeo yako 0-0. Ni ngumu katika ligi ya Bundesliga kukuta timu inashinda 2-0. Ni ligi ambayo unakuta mabao kila mahali. Kwa sababu gani? Ni aina ya ligi ambayo kuna wanafanya counter pressing. Sio aina ya ligi ambayo timu zinapaki basi. Ni timu zinashambulia kila mmoja anataka kushambulia. Ndio maana imekuwa ligi ina mabao mengi. Na maana imekuwa ligi uweze kukuta bao timu zinatoka 0-0 ni mara chache sana. Na ukitaka kuangalia mpira na kuenjoy, mpira ni mabao. Kwa hiyo Bundesliga ndio sehemu sahihi ya kuweza kuangalia, kutupa jicho lako. Ni feedback ambayo nimetoka kwa Tanzania, umeweza kufurahi sana kwa sababu unaiweka katika lugha ya Kiswahili. Unajua sio Watanzania, lugha ambayo inatambulika kwa nchi yetu ya Tanzania ni lugha ya Kiswahili, na ni lugha ambayo watu wanaielewa. Mara nyingi watu walikuwa wanasikiliza Bundesliga kwa Kiingereza na sehemu nyingine inatangazwa Kifaransa, wengine inatangazwa hata Kijerumani. Lakini unapoweka kwa Kiswahili, Watanzania wanapata kupata uelewa ni nini kimefanyika, ni nini kinahitajika. Na hicho sio tu hicho tu, wameweza kupata takwimu, kwa sababu takwimu za mchezaji, takwimu za kocha, takwimu za refari ameanza kufundisha lini, wameweza kupata kwamba ni vitu ambavyo vingi wanavipata kutoka kwa kutangaza katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo imeongeza uelewa Mkubwa pamoja na inasitasaidia sana katika taifa letu, kwa sababu Ujerumani ndio taifa limefanya vizuri barani Ulaya na duniani baada ya Brazil. Kwa hiyo uelewa wanaopata Tanzania hasa kwa wachezaji wadogo ambao wanataka kujifunza mpira, wanataka kupata elimu ya ndani ya uwanja. Ligi ya Ujerumani ni bora kwa sababu ya philosophy ambazo zinacheza katika timu katika taifa la Ujerumani. Timu zote zinafanya counter pressing. Ninapoongelea counter pressing ni timu zinaanza kukabia katika robo tatu ya uwanja. Pressing hiyo, mpira umebadilika. Na Ujerumani tumekuwa mimi nikijiuliza maswali mengi, ili taifa siku zote timu ya taifa ya Ujerumani huwa walirudi nyuma hatua moja mbele, counter pressing wanafanya. Na hii inasaidia sana, ndio aina ya mpira ambayo inachezwa sasa hivi. Hata makocha wengine ambao wametoka katika taifa ya Ujerumani, Jurgen Klopp akiwa anacheza katika klabu hizo nyingine, amepeleka aina ya philosophy katika ligi ya Uingereza. Nikimwangalia Pep Guardiola ambao watu wanamfahamu, ni aina amekopi katika Bundesliga. Ukiangalia timu zote zinafanya counter pressing, counter attacking zote, ndio maana imeleta mabao mengi katika ligi ya Ujerumani. Mpira wa nguvu, Ujerumani wanahitaji mpira wa nguvu. Kama huna nguvu huwezi kucheza katika ligi ya Ujerumani. Ukomavu wa akili, hivyo ni vitu ambavyo ndio maana unaangalia wachezaji wadogo, tukikumbuka mwaka 2017 ambapo walishinda kombe la mataifa ya mabara, wakati wakina Timo Werner, wakina Suli, wachezaji wadogo, lakini wanawezaje wenyewe kufanya vizuri? Kwa sababu ni aina ya mpira ambao unaanza katika kutoka akademia zao mpaka katika timu kubwa. Na hii ni vitu ambavyo vitu vya kuweza vinaleta tofauti sana na ligi nyingine zote za barani Ulaya. Na uwezo ukashangaa, na sishangai kwa nini Ujerumani wamefanikiwa, kwa sababu aina yao ya mpira. Na kama sisi tunataka kufanikiwa sana katika nyanja ya soka na hasa katika timu za taifa, Ujerumani ndio timu sahihi. Mzunguko wa pili utakuwa na vitu vingi tofauti, kwa sababu ukiangalia Bayern alikuwa amepigwa gap kubwa sana na Borussia Dortmund zaidi ya pointi 9, lakini katika mwishoni wa ligi wameshinda mechi 5 mfululizo. Na ukimwangalia Dortmund alikuwa amecheza muda mrefu bila kufungwa, lakini ukiangalia alifungwa na Fortuna Düsseldorf kwa mara ya kwanza. Ni ligi katika duru la pili kutakuwa kuna maongezeko mengi ya aina ya mpira tofauti, kwa sababu timu nyingine zinaendelea kusajili. Kutakuwa kuna usajili kipindi hichi kuongeza sehemu ambapo kumekuwa na mapungufu, na pia kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa ligi unakuta wachezaji wengi wameumia. Kwa kuangalia katika mechi za mwisho, mechi ya 17 na ya 18 ambazo zimechezwa mwishoni, wachezaji kama Paco Alcacer ameweza kuumia, umemwona amekwenda katika bench. Ukiangalia karibu wachezaji 4 5 wameweza kupata majeraha. Kwa hiyo ni maeneo ambapo makocha wataweza kusajili upya wachezaji bora zaidi ili kuongezea nguvu na ili kuongeza kasi sasa, ili waweze kuja kutoa kombe. Kwa Borussia Dortmund naona hilo, kwa Bayern Munich naliona hilo. Kwa ukiangalia kwa Bayer Leverkusen tayari wameshamfukuza kocha ambaye ni ukimwangalia huyu alikuwa Henrich na kumleta Peter Bosz ambaye alikuwa akifundisha Borussia Dortmund msimu uliopita, tayari wameshabadilisha kocha. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ligi hii itapokwenda mzunguko wa pili, kutakuwa kuna aina tofauti ya mpira na falsafa mpya.